Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, tena naomba nizungumze na Waislamu wa dunia nzima, tukianzia hapa Tanzania, tukienda Kenya, Dubai, Qatar, Oman, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia na nchi zingine mbalimbali kama huko za magharibi, Amerika. Waislamu wanaoishi Amerika na Waislamu wanaishi London na Waislamu wanaishi Ujerumani na Waislamu wanaishi Belgium, Ufaransa na sehemu mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii kuzungumza na nyinyi. Kwanza kwa jina naitwa OstazJuma, OstazJuma na Musoma. Huu ni ukoko wa ugali, ukoko wa ugali ambao ukipikwa ugali unakaa chini ya sufuria. Hiki ndo chakula cha Waislamu ambao ni ndugu zetu wa Gaza. Gaza pole. Gaza ni sehemu ambayo wamezaliwa wanawazuoni wakubwa kama Imam Shafi radhiallahu rahimahullah. Gaza amezaliwa Imam Shafi. Gaza wametoka wanachuoni wakubwa sana, na Gaza ni mji wa Kiislamu, mji wenye ambao walikuwa wamekuwa mashehe mbalimbali na ni Waislamu wenzetu, ndugu zetu. Lakini kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu Gaza ni nchi, si kwamba ni nchi ambayo ni nchi tajiri, kwamba ni nchi ina mafuta, ni nchi na nini, inapigwa tu kwa sababu tu mnafahamu. Ninaomba tafadhali Waislamu duniani, angalieni katika video na klipu mbalimbali watoto ambavyo wameisha. Kwa hiyo watoto wa Kiislamu wa kike, watoto wa kiume na watu wazima wanauliwa huko Gaza, lakini sisi Waislamu hatuna itiswamu, hatuna mshikamano, hata wa kuzungumza tu tunashindwa, tunaogopa. Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mko nyote, msifarikiane. Mkifarikiana mtakuja pata madhara makubwa, na haya ndo malipo ya kutapanyika. Na ndio maana sisi Waislamu twapigwa kila kukichwa, kila kukicha twapigwa. Hebu niambieni, ni rais yupi ambaye si Muislamu ametolewa katika mamlaka akanyongwa akauliwa kama vile Saddam Hussein, ama twende kwa Gaddafi, ama huko Syria, huko Irani wanavyopigwa sasa hivi Gaza. Jamani, sizungumzi udini, sema tunaangalia kutokana na hali. Alhalu yantiqu, hali inazungumza, hali yaonyesha kabisa kama kwa nini Waislamu ndio wanapigwa kila siku. Angalia ndugu zetu, hata tunashindwa kuwapa msaada. Jamani, Saudi Arabia, Saudi Arabia, idha kunta la ta'rif asawahili basi isal ahadin hadha ma yaqul hadha. Wallahi nataawanu ala albirri wa taqwa. Akhwanina fi Gaza yamutuna jua, wallahi ma indahum ta'am, ma indahum shay. Subhanallah, kif tuwapelekeni msaada jamani, Waislamu ndugu zangu mnaojua namna ya kufikisha msaada, kuna mashirika mbalimbali yanayoshirikiana mambo ya misaada, pelekeni misaada yenu Gaza. Watu wanakufa kwa njaa jamani, tuwaoneni huruma. Leo nyinyi uko Saudi Arabia, uko Omani, uko Katari, uko Dubai, tunawaona kwenye maklipu mnakula wali, mna chakula yamemwagwa chini, manyama ya ng'ombe, mnapika ng'ombe mzima, ng'ombe mzima amekaa watu watatu wanakula kula chakula mnakiacha, lakini Gaza wanakula ukoko kama huu. Angalieni, anachukua ukoko kama huu, anaweka kwenye mchuzi, mtoto anakula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Chakula cha watoto huko Gaza.
Hebu angalia ninavyokula huu ukoko, alafu nawe uangalie unavyokula wewe, chakula unachokula wewe, alafu uone ni sawa kumuona Muislamu mwenzio anakufa kwa njaa, aliyakuwa wewe tumbo limeshiba, limevimba, unajampa jampa ovyo, Unajampa ovyo kwa sababu ya shibe. Watoto wa Gaza huko wanatafuta vijampa hawavipati, wanamtapia mulo. Jamani Waislamu, naombeni klipu hii, video hii muisambaze kila mahali na msubscribe channel hii OSTAZ JUMA TV. Nitaanza kupambania Waislamu wenzetu wenye shida mbalimbali na wenye mahitaji, ili Waislamu wenye uwezo waweze kuwafikia. Na kama kuna mahali Waislamu mna shida, nitafuteni, mimi nitawapambania niweze kufikisha ujumbe kwa Waislamu wenye uwezo. Bismillah. Sasa watoto wa Gaza wakishakula hivi ukoko wanaanza kukomba hii. Hii wanaisafisha sana. Akimaliza hapo, kwa sababu amekula ukoko tu na hajashiba, akimaliza hivi anaanza kulia, anatafuta msaada tena, au anasubiri ndege au gari la watu wenye msaada waje wasaidiwe. Huku Israeli wanawazuia wale wanaopeleka misaada. Jamani, Waislamu tuko wapi jamani? Ama tumesahau maagizo ya Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hebu tujaribu kushikamana tuone. Tukishikamana wallahi Mwenyezi Mungu yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaposema hapa mkono simaanishi kwamba Mungu ana mkono. Kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna kinachofanana na Mwenyezi Mungu wala Mungu, hakuna chochote yoyote chochote hapa duniani kinachofanana na Mwenyezi Mungu, ama nje ya dunia kinachofanana na Mwenyezi Mungu hakuna. Kwa ninaposema yadullahi ma'al jamaa, bimaana quwwatullah wa qudratullah wa i'anatullah, nguvu ya Allah na uwezo wa Allah na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na jamaa. Lakini tukiachana, tukifarikiana, tukatengana, tutabaki kuumizwa, tutabaki kuumizwa. Ninaombeni jamani, Waislamu wenzangu, ninaomba kwa moyo wa unyenyekevu. Gaza kuna Waislamu wenzetu hawana makazi, hawana chakula, hawana uwezo, lakini wao ni wazalendo, wanipigania nchi yao ya nchi yao ya Palestina. Kwa Palestina ni nchi ambayo kusema kweli ipo hatuna jinsi ya kusema, kwa sababu watu wameshaunda mabomu, wameshaunda silaha za moto, wanafanya wanavyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, nawaombea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awasaidie. Ya Rabbi, ninakuomba kwa utukufu wako na ukarimu wako, hawa Waislamu wenzetu Gaza hakuna wa kuweza kuwaokoa ila ni wewe. Wewe ndio daktari, wewe ndio mwenye majeshi. Ya Rabbi, nakuomba wewe ndio umewapa nguvu na uwezo hawa watu wa magharibi kutengeneza silaha za moto, na wewe pia ndio una uwezo wa kuwakinga watu wa Gaza. Nakuomba waokoe na janga lililokuwa nalo, wasaidie na janga lililokuwa nalo. Ya Rabbi, wapelekee watu wa kuwapelekea misaada, na hawa wenye kutoa misaada uwalipe malipo makubwa hapa duniani na akhera, ya Rabbal Alamina, na uwafutie dhambi zao, uwafutie matatizo yao, uwaponyeshe maradhi kwa sababu ya msaada huu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kama umeweza kuisimamisha mbingu na ardhi, hushindwi kuwaokoa hawa watu wa Gaza.
Ushindwi kuwaondolea balaa hawa watu wa Gaza. Ya Rabbi, pamoja na sisi Tanzania utuondolee fitna, utuondolee chuki, utuondolee. Sasa hivi tunaenda katika uchaguzi ya Rabbil Alamina, nchi yetu uilinde ya Rabbil Alamina, isikumbwe na matatizo kama ya Gaza, isikumbwe na matatizo ya kisiasa. Ya Rabbi, ya Rabbi, tupe amani katika nchi yetu, tupe salama katika nchi yetu, tupe viongozi waliokuwa bora, viongozi watakaoilinda nchi yetu na amani na watu wake, ya Rabbal Alamina. Allahumma rabbana anta salam, Allahumma rabbana anta salam wa minka salam wa ilaika narju bisalam fahayina rabbana bisalam wa adkhilna jannata bisalam birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subscribe channel hii ya YouTube OstazJuma TV. Subscribe channel hii ya YouTube OstazJuma TV. Subscribe channel ya YouTube OstazJuma TV. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.